Kwa jina naitwa Padre Joseph Chege, paroko wa parokia ya Mtakatifu Yakobo Mtume Moshono, Bara Moshono. Ni kweli matatizo yapo ya ndoa, nimekutana nayo mengi hapa ofisini, wanafika ofisini na wengi ambao wanalalamika ni wanawake. Wengi ambao wanalalamika kuhusu matatizo ya ndoa ni wanawake. Wengine wanalalamika kuhusu kutokuwa waaminifu, waume zao kutokuwa waaminifu. Okay. Wengi ni wanawake ambao wanalalamika sana. Karibu nchi yote ya Tanzania kuna hiyo shida, na pia kutalakiana, yani divorce rate iko juu sana, yani watu wanaachana sana, na ni jambo la kusikitisha, inasikitisha. Lakini wanawake unakuta kwamba wanalalamika sana. Nadhani inakuwa shida iko kwa wanaume sana. Nadhani shida moja ni watu wanaoa mapema sana wakiwa na umri mdogo. Naomba watu wawe wakomae kiakili, kimwili kabla ya kufanya nini, ya kufunga ndoa. Hilo ni la muhimu. Kwa sababu unakuta mtu wa miaka 20, 21, 22 wanaoa, hawajaelewa kabisa. Yani lazima kuwe na ule muda wa uchumba, yani uchumba ulio wa kweli. Kuwe na uchumba wa kufahamiana, sio kufahamiana kwa kimapenzi, hapana, lakini kumfahamu huyu anapenda hiki, nyumbani kwao ni huku, marafiki zake ni hawa, anapenda hiki, hapendi hiki. Yani hayo ni muhimu. Yani lazima kuwe na ule muda wa uchumba, yani uchumba ulio wa kweli. Kuwe na uchumba wa kufahamiana, sio kufahamiana kwa kimapenzi, hapana, lakini kumfahamu huyu anapenda hiki, anavaa hiki, nyumbani kwao ni huku, marafiki zake ni hawa, anapenda hiki, hapendi hiki. Yani hayo ni muhimu. Yani wafahamie, ukuwe na uchumba, kuwa na muda unaokubalika wa uchumba. Okay, waache kuoa mapema na umri mdogo. Pili, ningeshauri pia wazazi wahusike sana katika maisha ya watoto wao. Wataweza kuwaongoza katika kuchagua mchumba na katika kujua rafiki wa mtoto wangu ni akina nani. Hiyo wazazi wahusike sana katika maisha ya watoto wao na kuwashauri, na watoto wawe wazi. No? Ukipata mchumba mlete nyumbani, muonyeshe baba, muonyeshe mama. Hilo ni la muhimu. Aweze kujua huyu ndiye rafiki ya mtoto wangu na huyu ndiye mchumba wangu, huyu ndiye anatarajia kumuoa binti yangu, huyu ndiye anatarajia kuolewa na mtoto wangu. Kitu ambacho kinajeruhi ndoa zetu sana sasa ni ukosefu wa moyo wa msamaha. Hilo ndio kuna kuwa na majeruhi sana mengi kwa sababu watu wanakataa kusameheana. Hilo linajeruhi ndoa zetu sana. Kwa hivyo watu wasameheane, watu wapendane, watu wavumiliane na jamii itakuwa ya kupendeza zaidi. Wanandoa wawe watu wa kusali. Wanandoa watenge muda kila mwaka wa kwenda mafungo. Wanaenda sehemu tu, wanakaa pale, wanapata mtu wa kuongoza. Kama hapa Arusha kuna sehemu ya masista inaitwa Kanosa kule Njiro. Ni sehemu nzuri sana, kuna masista ambao wanawaelekeza wanandoa, wanawasaidia katika mafungo, wanasaidia. Yani ndoa lazima ipate kitu cha kuinua na kuendeleza. Na mafungo ni kitu cha muhimu sana kwa wanandoa. Pale wanaenda wanajitathmini, yani kila mwaka waende mafungo. Waende mafungo kama vile wanavyoenda likizo, wanapata likizo ya kila mwaka, wapate mafungo siku mbili siku tatu. Inasaidia kuponya ndoa, inasaidia kuboresha maisha ya wanandoa.